Yeye mwenye pumzi ametaka uwepo. Sema amen makutano. Ngeza kigelegele kama umeelewa hilo kwamba ametaka leo uwepo. Nataka kigelegele kwa Yesu kwa sababu ameachilia pumzi na uhai. Ndani yake tunaishi, tunakwenda, tunapumua. Amen. Kwa majina yangu mwingine uko mbali unayenisikia, majina yangu rahisi, naitwa Mchungaji Mama Ngonela. Bwana ameniita kunena mema kwa wanadamu. Kwa hiyo naomba nikukaribishe kwenye neno la Mungu jioni ya leo. Una Biblia, chukua Biblia yako, wewe uliyeko mbali na wewe uliyeko karibu. Fungua Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 8, taanza kusoma mstari ule wa 31 mpaka ule mstari wa 45. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nao wasemeje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa akae nyumbani siku zote, mwana ukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo nisemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Bana tano. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Haleluya makutano. Haleluya. Sikia sauti hii jioni ya leo. Waweza kupunga mkono wako namna hii na uwe tayari kusikia kweli jioni ya leo. Amen. Kaa katika neno, ujumbe wangu jioni ya leo. Kaa katika neno ili utoke kwenye utumwa wa dhambi. Kaa katika neno la Mungu ili utoke kwenye utumwa wa dhambi. Watu wengi wanataja Yesu. Watu wengi wanahubiri hata kinywani kama ninavyohubiri hivyo, anatamka Yesu. Lakini maisha anayoishi mtu ni ya dhambi. Mambo yote anayoendea ni dhambi, ila mdomoni anasema Yesu nakupenda. Wakati mwingine anaimba na tenzi za rohoni, lakini hata moyo wake unamshuhudia anaishi na dhambi, ila tenzi za rohoni anaimba. Wakati mwingine anaomba na kuomba. Kuomba hakuwezi kukufanya kwamba utoke kwenye utumwa wa dhambi, maana hata mapepo yanaomba. Hata waganga wa kienyeji wanaelekeza watu usiku saa 6 amke kwenye njia panda, nenda kaseme hivi, ni maombi yale. Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja wa Mungu, yeye mtu akaniambia, nilikuwa naenda kuchimba mti huo ambao Mungu ameweka miti, haendi kuchimba hivi hivi, Anaomba mti, nimekuja kukuchimbwa sasa, naomba mti, hii dawa nikienda nayo yule mama Hana yule apone. Yaani kwenye mti anaomba, wengine kwenye makaburi, nimekuja babu niangalie na masomo yangu yaangalie. Unadhani hayo maombi yatamfanya aondoke kwenye dhambi? Yuko mwanaume mmoja jioni ya leo, ukikaa kwenye neno lake yeye atakutoa kwenye utumwa wa dhambi. Bwana, tunakaa kwenye neno la Kristo, hatukai kwenye maneno ya waganga wa kienyeji. Unahama. Watu wengi huwa wanaomba, watu wengi huwa wanafunga, hata waganga wanafunga. Je, atatoka kwenye utumwa wa dhambi? Atakuwa mbali na dhambi? Kwanza kilichomwambia funge ni nini? Si dhambi yenyewe. Kwa hata mapepo yanataka watu wafunge. Mungu akusaidie uelewe vizuri jioni leo. Nimewahi kuishi na dada mmoja, Mungu alimwokoa. Yule dada alikuwa mganga wa kienyeji, mdada tu wa kawaida, hata sio mkubwa, lakini akakutana na Kristo kwamba anatakiwa okolewa, acha hiyo kazi mbovu, acha kudanganya watu. Neno likamwingia kwamba kweli nimedanganya wengi na kuku za watu nimekula nyingi, lakini maisha aliyonayo kama unavyojua waganga walivyo, hata ya hapa tu maisha ni ya huruma. Yule dada akajiuliza kama okoke, kama afanyeje? Na namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naishi naye kwangu, alipookoka alikuwa anakaa kwangu. Sasa siku moja akaanza kunishuhudia kwamba yaani kule sio kwamba nilikuwa sifungi, nilikuwa nafunga tena hata siku hizi tatu hali hani, alafu siku ya tatu akimaliza maombi anafungulia na mavi ya ng'ombe. Kuna ufalme ambao watu wanaofuata wachafu, mchafu mpaka mafuno yake machafu. Yuko Yesu awezaye kukuokoa mwanadamu ukawa salama Bwana. Ukikaa ndani ya neno lake anakutoa kwenye utumwa wa dhambi. Uganga ni utumwa, uchawi ni utumwa, uzinzi ulio nao ni utumwa, uongo ulio nao ni utumwa, pepo za utambuzi zinazokuendesha ni utumwa. Hauwezi kutoka kwenye hayo kama hujakubali kukaa kwenye neno. Watu wengi wameendesha hata sala za toba, wako kwenye makanisa wanaita ya kiroho, ni wa mwilini 100%. Analoga na ana maelekezo ya uchawi, na kwenye vikao vya uchawi anaenda, anaweza kawa na pikipiki na ana ndege na kanisani anaenda. Huyo amekaa kwenye neno? Huyo amejaa hila, ni mnafiki, tena na kazi mbovu. Anasema mwamini Yesu, kinachomwendesha sio neno la Kristo. Ana maelekezo ya uchawi, ana mafunuo ya kuzimu. Ndugu yangu, mbingu sio ya maigizo. Jidanganye Mungu mfananishe na mjomba wako. Mtu anaweza akaolewa na mchawi hapo akajificha kwa mke wake asijue, lakini sio kwa muumbaji, lakini sio kwa mwenye pumzi. Kubali jioni ya leo kukaa kwenye neno lake. Ndani ya hiyo neno uko uzima wa nafsi yako Bwana, utatoka kwenye utumwa wa dhambi, unawekwa huru, mbali na dhambi, mbali na vifungo, mbali na majini, mbali na mizimu. Ni kukaa katika neno. Haleluya! Watu wamemfananisha Mungu na mwanadamu. Anadhani mume wake ambavyo hajui analoga na Mungu naye hajui. Anadhani mke wake ambavyo hajui, labda na Mungu aliyemuumba naye hajui. Ndugu yangu, kubali kukaa kwenye neno, na ukikubali kukaa kwenye neno unafunua dhambi, maana neno limesema pitaye dhambi hatafanikiwa. Anayekaa kwenye neno anafunua dhambi, anaaibisha dhambi, tena haionei aibu dhambi. Ndio hekima tuliyopata kwa Kristo. Dhambi anaifunua mtu. Ndio maana matunguu naeta tunachoma mbele ya watu, hatuoni aibu. Haleluya! Peupe yawe mandege lete yale yaliyosukwa kwa damu yale. Watu wanakuwa na mandege ya kupaa usiku, na kanisani yupo cha kutumaini na ile ndege. Yuko mwanaume mmoja aliyesema yamekwisha msalabani, mwanadamu aokolewe awekwe huru mbali na dhambi. Ukikaa kwenye neno la Kristo unatoka kwenye utumwa wa dhambi, unatoka kwenye vifungo vya dhambi, unatoka kwenye laana za ukoo. Kaa katika neno. Watu wamekataa kukaa kwenye neno.
Wanabaki kufanya maigizo. Najua Yesu anatupenda, Yesu anatupenda, anawapenda. Mbona hujaingia kwenye pendo lake? Mbona hujakaa kwenye maelekezo yake? Haleluya. Amekwambia nakupenda, wewe umeingia kwenye hiyo pendo. Mbona bado mzinzi? Mbona bado mwongo? Mbona bado una hasira? Mbona bado mchawi na wanga? Hapo anawaambia rejea upendo. Mungu anasema upendo. Mbona wewe hujaingia kwenye pendo la Mungu? Umekutana naye wapi? Mbona anayokuelekeza na anayokuendesha sio maelekezo ya Mungu? Mungu atusaidie wahubiri. Yuko mwanaume mmoja aweza kufanya uwe salama Bwana. Kikaa kwenye neno lake unawekwa huru mbali na dhambi, unakuwa huru ndani ya nafsi na moyo. Ni dhambi linafanya mtu awe kama kifungoni, analoga pende asipende, utazini pende usipende, maana amekuwa mtumwa. Haleluya. Injili ya Yohana hiyo sura ya 8:31. Neno la Mungu asema Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, kwenye kinywa walimwamini kama wewe, wakamkiri wewe Bwana Mwokozi. Kila alivyoangalia ndani ya mioyo yao akakuta wana neno, wana miungu, wana mizimu, wana pepo za utambuzi, wasengenyaji, waongo. Mtu aliye na neno hawezi kama mwongo, hawezi kama msengenyaji, anakuwa ni mtu wa kusamehe, anaushinda ubaya kwa wema, anajitenga na uovu, maana neno limemwambia. Anajitenga na uovu, maana neno alionalo limemwambia mle ndani. Haleluya. Bwana alivyoangalia ndani ya mioyo, na yeye anaangalia mioyo ya wanadamu, haangalii mdomo. Ndio maana wengi wamekiri kwenye kinywa, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Hata ukisikia anaomba wewe ni Bwana, huko anaishi kinyume na neno. Wewe ni mfalme, unatupenda, umetupa na pumzi kweli, amekupa pumzi, mbona unaloga? Mbona uko kinyume na neno? Pumzi kweli ni ya Mungu na ametaka leo uweko. Mbona unavyoishi kinyume naye? Mbona unaishi mambo ya shetani? Kweli yeye ni mama amefanya leo uweko. Mbona ulionayo sio yake? Na mneno Mwokozi wa ulimwengu akiingia ndani ya moyo wako anakuweka huru Bwana, mbali na dhambi, mbali na vifungo, mbali na hofu na woga, mbali na magonjwa na laana. Kwake tunakuwa salama. Kwake tunakuwa salama. Haleluya. Wale Wayahudi akawauliza Bwana, sasa akawaambia inabidi mkae kwenye neno langu. Ni kweli mmenikiri kwenye kinywa, lakini nafsi zenu na mioyo yenu ikae kwenye neno. Mkikaa kwenye hili neno mtakuwa wanafunzi wangu. Yesu hafundishi wachawi. Ndugu yangu, kwa kukubali kukaa kwenye neno na unaamua kuacha uchawi na kuleta matunguli, ili neno liingie humo, lazima maelekezo ya uchawi yatoke, maelekezo ya uganga yatoke, mahawala ulionao moyoni hao waamue kuwaacha. Watu wanatembea tembea na hawala, alishamwambia nakupenda, nimekumaliza, umeniua, silali. Na yeye mameseji naye yale akisoma yanaweka moyoni. Una neno wewe? Aliweka neno huyo, utatoka kwenye dhambi. Ndio maana inaitwa malaya, ndio maana inaitwa busi, ndio maana inaitwa kahaba. Ulichokiweka ndicho kimekufanya hicho majina hayo yanafanana hayo uliyoyatunza ndani. Yale uliyoyatunza ndio yanakupa majina, maana unaishi hivi. Unaitwa mchawi. Kwani wapi naloga? Wamenikuta wapi? Ukweli moyoni unaambiwa mlogi, mchawi. Wewe acha uzi, mimi nimezidi wapi? Hawajanishika. Moyo unashuhudia wewe una mahawala. Amesa Jonas. Yukawezaye kukuokoa jioni ya leo, yukawezaye kutoka kwenye huo utumwa ulionao, kaacha umalaya ulionao, kaacha uzinzi ulionao, kaacha ulevi, kaacha uongo ulionao, kaacha usengenyaji. Kikaa kuongea nini kwenye dini humo, mambo unayofanya sio ya Kristo. Zimekaa faraja. Yesu ni mwema. Nikutana na mmoja mlokole feki anasemeje? Yaani sasa ya labda mimi Mungu anisaidie tu siku nikiugua ndio niende kwa mchungaji aniendeshe sala ya toba. Maana bado inaendelea kuzini. Niendeshe sala ya toba napokufa. Kiliwa na mama. Mchungaji ampata wapi kwenye maji? Yaani ni akili zimefuse. Sababu shetani ameiba mpaka ufahamu, anajitengenezea mazingira kwamba eti labda siku hiyo ili atengeneze mpaka tubu. Toba ni leo.
Na ukiacha dhambi akaingia huyu mwanaume haingii dhambi. Yeye mwenyewe ni moto ulao, ni moto unaoteketeza. Hakika ndani ya moyo wako dhambi inapisha Bwana, maana unaanza kuendeshwa na yeye. Ikiacha zile, ulisikia magari waliweka nini, speed governor, kwamba gari siende kasi, iwe na muda inafanyeje, napunguza mwendo. Kwa Yesu neno likiingia ndani, kaanza kuendeshwa na yeye, anakuwa kama speed governor. Kitaka kuongea tu fuata, siongee hivi. Nataka kuanza mabaya, fikiria aliyo juu. Neno liko hai ndani, linatenda kazi kutoka kwenye utumwa, linakufanya uwe salama, uwe mbali na uovu. Ndio kazi ya neno, mtu aliyelipokea limo moyoni, sio wewe hivi unavyowaza. Nikutana na mmoja anajiita mhubiri, anasema mimi najua na mimi nina udhaifu, nina upungufu wangu. Akasema fumba kinywa, nyamaza, hakuna cha kuhubiri. Sinaona upungufu wako hujakamilika, eti Yesu hajaingia kuendesha. Anaona kawala, utamwambiaje mwingine acha wala? Acha uzinzi, kana unazini. Namna na Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako anakata kiu ya dhambi. Bwana, neno la Mungu ni Mungu ndani ya mwanadamu, haiwezi kuingia dhambi. Tunaongozwa kuendeshwa naye, tunakula naye na kulala naye, unakuwa salama usiku na mchana. Haleluya! Ndio maana alikuwa anawaambia mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Anaanza Yesu kufundisha, ikiacha roho inafundisha mwenye roho, maana imekaa kwenye neno, inaishi na neno, inatembea na neno. Wewe ukoje? Una neno au una maneno ya wanadamu, maneno ya mitaani, maneno ya ukoo? Sisi ukoo wetu tunafanyaga hivi, tunajenga maisha yote kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Haya, kwanza ulioweka hayo maneno yenyewe ni dhambi, maana sio mapenzi ya Mungu, sio neno la Mungu wewe umeyaweka moyoni. Sisi tunafanyaga hivi, tuna ifokongo yetu, tunafanya hivi. Wewe ndugu yangu, toka kwenye hayo, toka kwenye hayo uokolewe, toka kwenye hayo ufunguliwe, utoka kwenye utumwa wa dhambi. Wamekaa kwenye faraja watu wengine wako kwenye maneno ya dini, sisi tunakwenda hivi, dini na wokovu. Bwana na dini bado mwongo, bado mlagaji, bado mzulumaji. Hata uvae kanzu, uvae kola, uvae suti na namna zote, uheshimiwe na watu, siwe na kundi kubwa, siwe na kanisa kubwa, dhambi inaishi ndani yako, hautawa salama wala utapona na jehanamu ya milele. Heri ungempokea Yesu jioni ya leo, aingie ndani ya moyo wako, yeye anaondoa dhambi. Bwana, mwanadamu anawekwa huru. Kwake tunawekwa huru. Wewe unaokaa na maneno ya dini, dini yetu tunafanya hivi, sasa tutaenda hivi, sasa tuna maana nini, tunataka tufanye nini? Mambo ya mnawaza ya dunia hii. Hauna safari ya kwenda mbinguni, umeahirisha safari, umekuwa mwenyeji wa hapa. Wengine wenyeji wetu uko mbinguni, tunafikiria aliye juu Baba aliko. Amesema ikiwa mmekufa pamoja na Kristo, yafikirini yaliyo juu Kristo aliko, yatafuteni yaliyo juu, wala sio yaliyo katika nchi. Dini zinatafuta mambo ya hapa, tuwe na ghorofa ngapi? Ndio mko kwenye kikao, mmekuwa wa hapa, ghafla mmekuwa wenyeji. Wengine ni wapitaji na wasafiri, hatujui siku wala saa, atakuja kama mwizi. Amesema kesheni, mwe tayari, isije siku ile kaja ikakuta mko tayari. Itakuja kama mwizi. Watu waliokataa kukaa kwenye neno wamekaa kwenye maneno ya dini, wana mambo ya hapa, wanajadili mambo ya hapa, ni kama wenyeji, yaani wanatengeneza manzo kama wataishi hapa milele. Kumbe huelewi, una muda mchache tu, ni kama majani. Heri ungetafuta kukaa kwenye neno la Kristo, toka kwenye utumwa wa dhambi, toka kwenye miungu ya fedha hayo, toka kwenye miungu ya majumba na magorofa mnayopanga. Watu wamekataa kukaa na Mungu ndani ya mioyo yao, wamekaa na ufahari wa dunia, wamekaa na ufahari wa magorofa. Tuna miradi mingapi? Tuna hospitali ngapi? Siku ukiondoka wewe nazo, na hizo zikikaa moyoni haziondoi dhambi. Na gari la kifahari na jeuri, na limekufanywa na kiburi na jeuri, na umekuwa malaya na makahaba wanakufuatilia. Siku ukiondoka wewe na gari, taenda na furushi lako mwenyewe, na hilo gari likikaa moyoni Haliwezi kuondoa dhambi. Hiyo dini ulio nayo, hata ukikaa nayo moyoni na unasema naipenda dini yangu. Dini yetu si kubwa, dini yetu imepanuka. Iwe haijapanuka, iwe ndogo, zote ni dini. Zikikaa ndani ya moyo wa mwanadamu haziondoi dhambi. Ndio maana bado uko mwongo na dini unayo, bado una matamaa, tamaa ya pesa, ujanja, rushwa, namna ya ujanja ujanja tu, kopa kopa madeni, tamaa. Utaondolewa kwenye tamaa. Una neno. Neno la Mungu linasema tawa na kuridhika ni faida. Hatukuja na kitu duniani wala tutatoka na kitu. Heri jioni ya leo ungepokea neno moyoni, ukawa salama Bwana. Ndani ya hiyo neno umo usalama wa milele Bwana. Tukikaa kwenye neno najisikia raha, hata kama nyumbani huna kigoda. Ili neno nalipenda, ni mfalme, ni Mwokozi, ambatana na vitu vya dunia ulivyo navyo wewe. Saizi watu wanapewa hata magari, eti kuna Yesu anayewapa magari. Hey, kadanganywa mno. Pokea gari, pokea baraka zako, pokea, pokea, ina gari jipya, nimeondoa dhambi gani? Yesu alikuja kupe gari wewe? Hakuyakuta magari. Wangapi ambao hawajaokoka hawana magari? Je, ameokoka? Gari yenyewe yamezinjika, amepeleka kwa mganga. Kwa kupata gari amefanya makafara. Yesu alienda msalabani hatoi gari. Hivyo ni vya nyongeza mno, tuwe navyo tusiwe navyo, twende mbinguni. Ameleta uzima wa milele kwa mwanadamu. Mwanadamu atoke kwenye nguvu ya dhambi, toka kwenye vifungo vya dhambi, aliacha hazina mbingu. Mimi na wewe tuokolewe, mimi na wewe tuwe salama, mimi na wewe tuwekwe huru mbali na dhambi. Hakuleta majumba. Watu wamedanganyika. Ndugu yangu uliyedanganyika, toka kwenye udanganyifu. Wale vitu wapokee magari kwa Yesu. Huyo Yesu anawapa watu magari, hata wazinzi anawapa magari. Ni Yesu wa namna gani? Atakuwa kuzimu. Aliacha enzi na mbingu kwa ajili hayo. Na hata alipokuja duniani hakuzaliwa kwenye ghorofa, hakutaka kitanda kile unacholalia wewe unafanya hivi. Yeye alienda kwenye hodi ya ng'ombe, kuvisahau vyote vya dunia havifai. Ameleta cha thamani duniani hakipo. Namna Yesu aliye hai ameleta uzima wa milele, hakika ndani yake, ndani ya neno lake, pima ulima uzima wa nafsi zetu, yako maisha milele mwanadamu na Mungu ni ndani ya neno la Kristo. Kwake tunakuwa salama roho na mwili. Bwana, magari ni vitu vya kuharibika. Petro moja anasema amekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, fedha na dhahabu, bali ni kwa damu ya mwana-kondoo isiyo na ila wala waa, inayonena mema. Mtoke kwenye mwenendo usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Yuko mwanaume aliye hai aweza kukuondoa kwenye mwenendo usiofaa. Danganywa mwanadamu, danganyika. Na ukiambiwa kweli unakataa. Hata wale Wayahudi walikataa, wewe si wa kwanza. Wanabishana naye Mwokozi, kwamba unatuambia tukae kwenye neno lako alafu tutawekwa huru kweli kweli, kwani sisi ni watumwa wa mtu? Hawaelewi kwamba ile dhambi inawatumikisha. Huku wanazini, wanaloga, wanahirizi, watembea na maneno ya waganga, hawaelewi kwamba wanatumikishwa, maana fahamu zimefungwa. Wako katika mwili, anaongea roho iokolewe. Wenyewe anadhani eti mwili anapotembea hivi anaenda kuzini ndio yuko huru, anatembea hivi anaenda kusaga, anaenda kazini, ofisini, anarudi, azani ndio yuko huru. Yeye anaongelea mambo ya roho, sio mwili. Roho inapoishi na dhambi iko kwenye utumwa wa dhambi, na haiwezi kukaa kwa baba wa roho, maana inatumikishwa. Na hakuna wa kuifungua kuitoa kwenye huo utumwa mpaka mwenye roho. Na ili akutoe lazima ukae kwenye neno lake, sio kwenye vitu ulivyo navyo, sio kwenye elimu ulionayo, sio utajiri ulionao. Mwokozi ni mmoja aliye hai, anaokoa masikini na matajiri, anaokoa wasomi na wasiosoma. Kwake tunapata wokovu bure Bwana, tunatoka kwenye utumwa wa dhambi, tunawekwa huru mbali na dhambi Bwana. Fahari yetu ni kutoka kwenye dhambi, sio magari ulionayo. Hayo umedanganywa. Mtu ametoka kulewa, anaambiwa anga hauko tayari, pokea muujiza wako, pokea muujiza wa kufanyia tu kumlevi. Unatoka kwa Mungu kweli? Mungu ambariki mlevi, Mungu abariki mzinzi. Baraka za Mungu hazikosei.
Tena anaanza kuibariki roho, aitoe kwenye utumwa wa dhambi, uwe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Amesema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo. Iliyowaita hauingii utakatifu kwa kukubali neno. Kae kwenye neno. Haleluya. Zaburi anasema watakatifu walioko duniani hao ndio wanaopendezwa nao. Ukisikia leo na dhambi, unajua tuko wadhaifu, tumepungukiwa. Ni kweli umepungukiwa na uko mdhaifu, lakini likiingia neno inatutoa kwenye upungufu, na tutoa kwenye udhaifu, na tutoa kwenye dunia. Tunatembea na neno la Baba wa Roho. Ndani ya hiyo neno uko uzima wa milele, uko mema kwa wanadamu, unasamehe Bwana. Unajua ukikaa kwenye neno hata ndoa hutavunja vunja miji hivyo. Una neno la Mungu tu. Ile baba kija anafoka, wewe una neno la Mungu. Wewe nani uchuki? Pepo la hasira halipo. Utanunuaje pepo uende kwako sasa? Eti umebadilisha wanaume umekuwa jamvi na tianiko nadhani ni mtama. Mwanadamu ambao Mungu alikuumba na heshima, heshima imeporomoka. Badilisha wanawake mtoto watu tunyia kila mtoto na baba yake. Ndio maisha ulionayo, kwa sababu huna neno, unaishi maisha sio yako na hupendi, unatumikishwa, maana huna neno ndani yako. Neno ni Kristo mwenyewe, neno ni Mungu aliye hai. Anasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Bwana, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Bwana, pasipo neno hakuna kitakachofanyika ndani yako, maana neno ndio kila kitu. Soma ile Mwanzo kwa, yaani neno ndio litulia likaanza kufanya uumbaji, na hiyo anga katokea anga, kaanza kutenganisha maji na nchi kavu. Ni neno la Mungu ambaye likae ndani yako mwanadamu, ili ondoe utumwa ulionao. Neno la Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe akikaa ndani yako unakuwa salama, wewe utakuwa hivyo ulivyo. Bwana anageuza kubadilisha mtu mpaka fika na fahamu zake zitakuwa zingine. Japokuwa ndani ya moyo wako na mkana, atabaki kuamini watu. Kimkana wengine tumemkubali, kikataa hawezi kujikataa mwenyewe. Aliacha enzi na mbingu okolewe, hata uambiwe ufanye maamuzi. Kikataa hawezi kujikataa. Pengine tumemkubali kwamba ni Mwokozi, anaondoa dhambi, anaondoa vifungo, anaondoa magonjwa, kwake tunakuwa salama. Bwana hauogeki kwake. Mimi mwenyewe kuhubiri niliugua miaka 5. Tamkaneje huyu mfalme? Tamwanzeje kumkana? Nimeona ishara na miujiza yake akifufua wafu. Nani aliye kama wewe? Hata kama namkana, wengine tumemkubali kwamba anastahili saluti kwa Mwokozi, mfalme wa wafalme, hata kama moyoni mwako namkana. Wengi wanamkana Kristo, hamtaki ndani ya mioyo yao. Midomoni anasema Bwana ni mwema, tena wanahubiri eti nao huko wamemkana na hayumo ndani ya mioyo yao. Yesu ni mwema, Yesu na nilisikia mtu mmoja, nilienda tena mbali kweli, kijiji cha Mbarika. I see. Anachokihubiri watu wamejaa, tulienda kwenye msiba, kasoma Biblia kwamba Mungu amesema tupendane kama yeye alivyotupenda. Soma andiko nadhani. Maliza kusoma pale. Unajua nyie watu wa Mbarika ni watu wazuri sana, Mungu anawapenda na nyie mnampenda. Wakati wamevaa matendeo hizo eti zikufa, wanampenda Mungu na haya matendeo ya Mungu. Injili Yesu yuko mtu ana matendeo amekuja pale, tungine tuzee tuna fimbo za uzaliwa, sema nyie wazuri sana na Yesu mnampenda nyie. Yaani mle ndani mkatifuka kabisa, roho akatifuka. Sababu Bwana nipe neema, tunda la uvumilivu. Hizi ni pumba hizi. Nenda na Yesu aliye hai, yeye ni Mwokozi wako. Akiingia ndani yako utakuwa salama, salama roho na mwili. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliacha enzi na mbingu, toka kwenye matendele, toka kwenye uzinzi, toka kwenye uchawi, toka kwenye mizimu, toka kwenye majini, wako huru mbali na dhambi. Dhambi ni mauti yako mwenyewe. Heri ukikubali neno, toka kwenye mauti hiyo ulio nayo, toka kwenye utumwa wa mwanadamu, toka kwenye Vifungo. Shetani anaiba mtu original. Mimi nashangaa wewe ukiibiwa gari tunalia. Sasa umeibiwa gari unalia. Wewe umeibiwa mwenyewe roho sasa. Ya shetani hataki kuiba hivi, yani wanaoiba tu nyumba, wanaiba tu nini, tu gari, tu sofa ndani, wanaiba iba eti ameiba nguo. Yaani wale ni wafanyakazi wadogo sana kwake. Watendakazi wake wadogo, yenyewe linaiba mtu halisi, roho ya mwanadamu. Alafu ikishaiba roho, vitu vyote vile viko chini yake. Ana elimu, elimu iko chini ya shetani, ataitumia elimu alionayo. Ana pesa, pesa atazitumia mwenyewe, maana limemuiba mzima mzima, kama wewe ulivyoibiwa hivyo. Yaani namuiba mtu mwenyewe original roho. Wewe ni roho, sio hili cover. Hili ni cover tu, hili ni udongo. Anaiba roho. Alafu kwenye roho mle anaweka mambo yake shetani. Zinakaa sana. Yeye ni mwongo, utakuwa mwongo kama baba yako alivyo. Na utatenda yaliyo yake, maana limekuiba mwenyewe original, alafu linamwendesha. Haya kazini. Akienda kuzini na zina hela. Zile hela ziko chini yake. Linazitumia. Kanunua hatari kwa afya yake. Mtu anaona kama anasikia kiu. Unajua anasikia kiu, nisipovuta sitalala. Yaani nasikia mapigo yanaenda kasi, nimeshamwiba yule. Nimemweka kwenye huo utumwa. Taenda kununua hatari kwa afya yake na anavuta. Hapo sasa ndio nikalale sasa. Nimemuiba mzima mzima na hela na nguvu, kila kitu. Atafanya kibarua, atafanya kazi, hela zinatumika kwa shetani. Zingine kwa mganga, zingine si kwa wasimbe, zingine tena baada tena anazindika lichumba, zingine akalawe, akienda kulewa kule tena anazungusha wengine, zungusha zungusha. Sasa wameonekana manyimbo ya kuwafurahisha kwenye usalimu. Tupendane, kuwa na marafiki ni faida, tunywe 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 tunywe. Anatoa zote hata mwisho wa mwezi saa hizi anaweza kama maliza elfu. Tachanga nyumbani wanatunza vichwa vya dagaa. Kutafuta mamisusa yako wapi? Hela amemaliza vilabuni na walevi, amemaliza na mahawara. Ndivyo ulivyo, kazi unafanya, hela zote ziko chini ya ulinzi, umekuwa mtumwa, na mwisho huo utumishi ulionao ni jehanamu. Mwisho wake ni pabaya, mwisho wake ni pachungu. Heri ungempokea Yesu jioni ya leo, liingie neno lake Bwana. Wacha ulevi ulio nao, wacha uzinzi ulio nao, wacha uchawi ulio nao. Wachawi wananunua vitu yani majinga mno kwa hela. Mchawi mmoja wakala akasema maumbo haya, yani wana maumbo ya ndege, wanyama, mafisi, mapaka, sio paka wa kawaida, wanaenda kutengenezewa. Alisema umbo moja ni 400,000. Yaani haki za kijinga kabisa, shetani akiiba mtu. Yaani lile umbo wanalipeleka kwa mtu maalum, anatengenezea nguvu ya kutuba madhara kwa mtu. Mungu atusaidie sana. Na kipindi fulani mimi naokoka okoka tu, nilitumiwa hapo, alikuja Kwale. Au sielewi sasa. Ila nilikuwa nimeokoka, ndio raha yake. Nimeokoka sio muda mrefu. Kashangaa nyumba yote iko vioo. Usiku tumelala vizuri. Asubuhi naamka, Kwale yuko chini ya meza ya chakula. Kwale mkubwa mkubwa kabisa. Sasa mimi nikafurahi sana, haleluya Bwana umeniletea nini mboga? Sijui ilikuwa tarehe 1 ile. Nikasema isi Bwana amenikumbuka. Haleluya. Hii ni mboga hii. Nilikuwa sielewi Usukumani kwamba watumia sana maumbo. Wasukuma na watu wa huku wengi. Na sio huku tu, mama furaha inatembea. Sasa ona sehemu mbalimbali maumbo haya yanafanya kazi. Maana mtandao katika ulimwengu wa roho. Nikafurahi mimi, nikashangilia ile mboga. Sasa ninaenda kanisani nikasema hii sasa itolewe, isikae sebuleni hii baadaye kitoweo. Kitoka wapi? Kanisani achinjwe. Alikuwepo kijana nikamwambia mle ndani, chukua huyo kwale, mfungie huko kwenye banda la kuku tumchinje baadaye. Sasa kuja kumshika kwale amevunjwa miguu. Tuna mfalme, tuna Mwokozi, anatulinda kushinda kwa dunia hii. Wewe ni mwamba wa miamba iliyo hai, ukikaa ndani ya neno lake tunalindwa Bwana bure bila gharama. Wewe umelala, yeye anashughulika usiku na mchana, halali asinzii juu ya Israeli. Tukakuta miguu yake imekatwa, miguu anafanya hivi kwani amevunjwa na sasa mimi nizani kwamba labda ametoka kwenye vichaka. Kipindi tunahamia eneo hilo ambayo tunaishi, miji ilikuwa haipo. Kasema labda aliingia kwenye vichaka, hii ni mboga Mungu ameniletea. Sasa nikashangaa na miguu amevunjwaje? Mabawa haya hayako kama mengine, yani kama yamepigwa. Yaani walipigwa mipigo. Sijui na mwanaume sasa mwenyewe anayefanya kazi. Nikamwambia hata kama umepigwa wewe mweke huko tu. Ninaenda kanisani naambiwa ile ni hatari. Kwenye maombi naanza kuomba ile ni hatari nyumbani. Kumbe Hata nijua kitoe mboga. Maumbo hayo wanatumia gharama. Yaani amemwiba mwanadamu, anamtumia mpaka na mali zake. Anaenda kuchukua kwale, achukua akamtengeneze kwa mganga, anaweka madhara ya kutumwa kwa watu. Ndio kazi ulionayo. Ndio utumwa uliopewa na Ibilisi. Wakati wewe ni wa Mungu. Heri jioni leo ukatubu mwanadamu, mleje Baba wa roho, lete maumbo ulionayo, unatumia mazao kwa watu. Okolewa jioni ya leo, wache kazi hizo mbovu. Kazi mbovu sofa. Ila kwa waliookoka tuko kifua mbele na Kristo Bwana. Unalindwa wewe, umelala hauelewi. Akasema hatari, sawa. Katoka huko alikuwepo mwinjilisti ile kanisa nilipokuwa naabudu. Akasema ndio, nikamwambia kuna kwale kuna nijua mboga, lakini naambiwa kwenye maombi ni hatari. Akasema ametokea wapi? Tumemkuta tu. Akasema hiyo limetuma Mungu. Tukalishughulikie. Kwale ametokeje kwenye banda sielewi. Tunafika pale si hayupo. Tafuta kwale. Hivi kwale alipotea hata sielewi aliendaga wapi. Huyu mfalme Bwana. Na yeye anaelewa ni nguvu, anaelewa kwamba ameshanijua. Alafu mapigo aliyopata lazima salende. Kwamba hatari pale, hatari, hatari, si moto gani? Yesu ni moto ule, ni moto uteketezaye. Kwake tunakuwa salama Bwana, kwake tunalindwa. Acha kudanganywa, kuzindika. Kuna siku tulikuta lidago limesujudu, limepigwa na kufa hapo mlangoni, kule mlango mkubwa wa ndani, nimeinama kabisa. Akasema yes, umejua Mungu niliye naye ni mkuu kuliko miungu ya kuzimu. Kwisha Dagoni ameinama. Nani aliona yule Dagoni? Nyosha mkono. Dagoni pepe na mka asubuhi amepigwa. Na neno Yesu aliye hai, ukikona liye neno lake, kwake uko usalama Bwana. Tunalindwa kushinda kwa dunia kwa njia ya imani. Kwake tunakuwa salama siku na mchana halali. Chini ya Israeli taifa lake, ukikaa ndani ya neno lake unawekwa huru mbali na maonezi. Haya yanatumwa manguvu kuleta madhara kwa wanadamu, hata kama hujakosea chochote. Maana kipindi na sisi tunakuja huku tulikuwa hatuna Yesu, pagani tu, tunasali kwenye dini, tumeshika maneno ya dini, unalogeka vizuri. Tena hauwezi ukamshinda shetani. Umeweka maneno ya dini ndani ya moyo wako, litakushinda tu. Kwanza dini mlango wa kuzimu, na limewekwa hizo dini kamate watu. Mtu anaisujudu dini, mimi dini yetu, mimi dini yetu, sisi ni ya kwanza, dini yetu hii kubwa kubwa, naenda nayo wapi? Mbona bado mzinzi? Mbona bado malaya? Mbona bado muongo? Mbona bado nalewa? Unaisifia dini na kazi gani kwako? Na imefanya nini cha maana? Unapeleka michango kwenye dini, yenyewe imekufanyia nini? Si ambia ondoe dhambi sasa. Kama unaisifia, tunamsifia mwanaume wanaume anayestahili sifa ni moja tu, kuabudiwa na kuinuliwa. Kwake tunainama, kwa unastahili heshima Jehova. Maisha umetupa, pumzi ni uhai wako mwenyewe, tunalindwa na yeye bure. Lazima sifiwe, maana anatenda makuu, anatenda miujiza. Ukikaa kwenye neno lake, tunasifia matendo yake makuu, ishara na miujiza yake, anaondoa dhambi. Yaani ukitoka kwenye dhambi, mengine atakayokupa ni bonus, na haipo sababu ya kuyahubiri. Kupe magari, kupe majumba, usituambie majumba ni vitu vya kuharibika, wala havina wokovu. Yeye anaokoa matajiri na maskini. Hata kama unakaa chini kigonde hakipo, toka kwenye nguvu ya dhambi, kaa kwenye neno. Akitaka kuondoa hapa atakuondoa kama pendavyo mwenyewe. Anasema yeye anatenda pendavyo. Akitaka kubariki atakubariki. Anaanzia rohoni kwanza, sio ulivyodanganywa. Wewe unataka magari, eti taka gari kwa njia ya imani, taka nyumba, usikae kwenye upangaji. Wewe kwenye upangaji akakae nani? Si wanakaa watu. Kwa Yesu alikuja wasiwepo wapangaji. Uwe na gari yako imetosha kupanda daladala. Wewe wacha kudanganya wanadamu, kwanza wewe na wao hao wote mnadanganyana. Hakuja Yesu hapa watu nyumba, hata wapagani wana nyumba. Alikuja tupe uzima wa milele. Ndani ya neno kuna uzima, mwanadamu atoka kwenye dhambi, toka kwenye vifungo. Hubiri kweli ndugu yangu, useme kama kweli hauna, huwezi kuhubiri ambacho huna. Saa hizi ni dunia inasema, maana ndani ya mioyo ya wanadamu zimejaa dunia. Mtu anakuambia pokea magari, maana yeye amejaa magari mle. Halipo neno, haupo uzima. Wala mtu Kuna manguvu ya kuzimu anadaka kweli. Bwana kupe neema jioni ya leo. Pokea neno la Kristo moyoni, laweza kukuweka huru mbali na dhambi, ukatoka kwenye utumwa ulio nao, toke kwenye umalaya ulio nao, utoke kwenye dunia hii mbovu. Mmoja aliniuliza, najua mimi nashindwa kuwaelewa. Hivi tutokeje duniani? Mnasema mmetoka kwenye dunia. Mmetokeje wakati tunaishi wote? Kinachotoka ni roho. Inatoka duniani. Inatembea na maelekezo yaliyo juu. Hatutembei na dunia kama ulivyo. Hata umejikwangua ni dunia imekuelekeza. Kwamba jikwangua ndio unapendeza eti mashavu hayatateremka. Wewe danganywa na dunia, yatashuka yenyewe. Danganywa. Watu wamekaa kwenye maneno ya dunia, dunia inamwelekeza uwe soft. Nisikia mtu mmoja anasema ananunua chubu 40,000. Shida kwa kweli wanadamu. Ya kupaka uso eti uwe soft, sijui mume ndiye asitoke. Danganywa mno. Danganywa mlokole ambaye huna neno. Danganywa na atachukuliwa. Na umo ndani maelewano hamna na 40,000 umenunua chubu. Na mwingine anasema ipo nyingine ya 100,000. Yaani ndio unakuwa kama mtoto mchanga. Danganywa. Na ukienda kwake sasa ni vege la hivi. Si afadhali hiyo yako ungenunua mifuko mitano ukaweka nini? Una deki. Unanunua tube eti dunia imemwambia utakuwa soft. Halafu unakuwa na kasura kaumbo kamtengenezeka. Wewe jibumbe kama nyumba. Bado taondoka tu. Umo ndani unatoka kama kituo cha polisi. Yuko mwanzilishi wa ndoa aliye hai. Likiingia neno lake, yeye ni mfalme wa amani, ni Bwana wa ndoa njema, analeta amani moyoni, anasamehe. Unasikia wewe kusamehe hata yule baba amekukosea. Unaanza kumuita my love, rafiki yangu. Saa hizo unanunua hiyo, umedanganya ununue 100,000 tube eti ujitengeneze, alafu akija tena umenuna. Umepika nini maana tusiulizane. Sasa tube ya nini? Yote. Usinibabaishe, maji yako huko. Yaani umepaka tube tena umechukia. Yaani pepo zimo ndani. Sasa hiyo tube ambayo haiondoi hata pepo ndani za hasira. Unahangaika nini kutumia gharama? Na kwa Yesu ni bure. Hapo hayo maisha ulionayo ndugu yangu, mimi nilipita huko feki. Dunia ilinidanganya kuzidi wewe. Yaani perfume nilizokuwa nanunua wewe huenda hujafikia. Sio hizo za maisha unazopaka wewe. Yaani zile perfume zenye utulivu, lakini alikaa sasa. Na neno Yesu aliye hai, hakika ndani yako utakuwa salama Bwana. Yeye anatengeneza yaliyo magumu yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake yote yanawezekana. Hakuna neno lililo gumu. Hivyo mwenendo unaoenenda huo bila neno, utashangaa umenunua vyeti unapanga nguo. Mtu anabadilisha, maana ameolewa na mwanaume wa Mbeya. Ghafla unamsikia ameolewa Singida. Na wa Singida akikutana naye kwenye gari. Angekutana na wa Rwanda tena. Hivi wewe mwanadamu kweli umekuwa kama ndege wa angani? Ndege anaweza karuka huku juu akashangaa yuko Shinyanga. Na uko hivi. Ndio mpango wa Mungu. Mungu atakuwa hivi. Anakutana kwenye gari wanatongozana. Kwenye mawazo mimi niko sehemu fulani, anaweka hii natafuta mchumba. Malaya tu. Unajianika tu. Wanaume kwenye WhatsApp. Mema anatoka kwa Bwana. Mema anatoka kwa Bwana tu. Na kwake ndio kuna usalama. Aweza kupa ubavu wake asikosee. Ni Mungu wa mbinguni tu. Hiyo dunia unaenda nayo utakuwa salama. Dhambi itakumaliza tu. Kwanza dunia imelewalewa kama mlevi. Imelemewa na mzigo wa dhambi. Itaanguka pamoja na wewe. Ati hena mtaripoti. Hata kama ni praise team kwenye dini yako. Hata kama ni mzee wa kanisa, sasa wana vyeo. Mmoja anamshikia sana, mimi ni mtumishi. Tena mzee wa kanisa kabisa. Yaani mtu anajiita kiwa mzee wa kanisa ndio mtumishi. Kuwa mchungaji sio utumishi. Kuwa askofu sio utumishi. Kuwa mwinjilisti wa taifa sio utumishi. Kuwa mzee wa kanisa sio utumishi. Utumishi ni yale unayotenda ya nani? Utumishi uko kwenye matendo. Unaweza ukaitwa askofu huku wenyewe muongo. Unaweza ukaitwa mchungaji mhubiri kama hivi, wewe wenyewe mdhulumaji na madeni ya watu utaulipe. Ujanja ujanja na mauongo na manini na kwa waganga wanaenda. Je, huyu ni mtumishi wa Mungu? Bwana atenda sio ya Mungu. Anayeendea sio ya Mungu. Mtumishi ni yale unayoyatenda. Hata mtu anapoitwa mtumishi wa serikali, maana yake serikali kuna mambo imemwambia anayatekeleza. Kila siku akiwa ni mwalimu ana vipindi amepewa vya kufundisha. Serikali ndiye mtambue na apate mshahara.
Serikali muelewe, na akiwa na shida mtatulie shida kulingana na na ile serikali. Eti mimi mtumishi wa serikali, wenzao wanaenda shule, wanaenda shuleni kufundisha, uendi. Mtumishi wa serikali kiapi? Serikali itakubali? Wewe unaenda kwenye kampuni nyingine. Ni mtumishi wa serikali, ni nesi. Nesi uende hospitalini kutibu wagonjwa. Na kanuni ya kazi saa 1:30 wewe pale. Wewe mwenyewe ufiki muda mwafaka. Huyu ni mtumishi wa serikali. Mtumishi wa Mungu, ndugu yangu, wewe unaitwa mtumishi wa Mungu na wanadamu. Mungu anaelewa utumishi ni mambo tunayotenda. Mimi hapa nahesabiwa na Mungu yeye anayotenda. Sio hivi ninavyokuhubiri. Ninayoyaishi ndio utumishi uko humu. Kama utaishi ya shetani, wewe ni wa shetani. Ndio maana Yesu aliwaambia wale Wayahudi, nyie mnatenda yale ya baba yenu. Yeye hakusimama katika kweli siku zote kama ninyi mlivyo. Wale Wayahudi waliambiwa kweli, acha nao waambiwe kweli. Wewe na kola ndefu unavyojua na heshima kubwa, saa hizi kusema askofu wanaweza kaacha, wanaita bishop, vyovyote, wala haina shida. Tumishi ni matendo unayotenda mwanadamu, na kwa Mungu tuko level moja tu, wala hakuna anayeinuliwa juu. Wote atuweka level moja, wote wana tunatenda mapenzi yake, wote wana tunakaa kwenye neno lake, wote wana tunaenda kwenye kusudi lake, wote wana tunaendeshwa na yeye. Huo ndio mlango wa kumwona Mungu. Ni mwanaume mmoja tu anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Sema mimi ndimi milango, mimi ndimi njia, hakuna shortcut wala mkato, ni moja tu. Umekusudia usione mbingu za Baba, lazima kubali kukaa kwenye neno, sio maneno hayo unayotembea nayo, sio maneno ya dini. Wengine wanasimama hata kusimama kwenye manani yao, dini yetu, msimamo wetu, dini yetu tunakwenda hivi. Dini yenu haina mbingu, dini yenu haitoi utakatifu. Takatifu, mtakatifu ni moja tu. Tutamnena yeye kwamba ni mtakatifu mmoja. Tutasema tutakwenda kwenye njia zako Bwana, tutakwenda kunyenyekea, mkini utasikia dua na maombi yetu. Baba, ukatuponya na uharibifu wa dunia hii. Tutamtukuza moja tu, tutamsifu moja tu, wala sio dini. Maana ni Mwokozi wa ulimwengu aliye hai, Yesu mwana wa Mungu pekee, wala sio dini unayojivunia hiyo. Zamani mimi nilikuwa na dini moja, nilikuwa nalinga nayo kweli. Nikiwakuta hata waliookoka asema tuokole, tumeasi tu. Mimi naye kuhubiri wewe unayenisikia, yaani nilikuwa na kiburi kuzidi wewe. Lakini Bwana aliponitaka kiburi kwisha, nikapata kuijua kweli, maana huu ulikuwa ujinga ndani yangu. Aliamua Bwana aondoe ujinga, kaniondolea ujinga duniani niliyokuwa nimeweka na dunia, niliyokuwa najivunia kwenye dini. Ameipanda kweli yake, ambalo ni neno la uzima. Ndio ninasema jioni ya leo, mimi na wewe wote tukae kwenye neno la Mungu aliye hai. Toka kwenye nguvu ya dhambi, toka kwenye utumwa wa dhambi, ndugu yangu, ni kukaa kwenye neno la Mungu muumbaji, sio maneno ya dini. Dini yetu tunaenda hivi, tuna msimamo huu, nendeni na msimamo huu na dhambi mnayo. Dini haiondoi dhambi. Maneno ya waganga haiondoi dhambi. Kwanza dini, unapotembea na maneno ya dini yenyewe unatembea na dhambi, maana unaiabudu. Kwani kinachokuendesha si ndio Mungu kwako? Mimi nilikuwa nalia ile dini niwekeza mambo mengi, ni miungu ile. Na ukiwa unatembea na maneno ya dini na kwenye makaburi utaenda kuomba wafu, haya haiwezi dini kakuzuia. Utaenda na kulewa, utajificha ficha tu. Utakuwa na kahawara, unajificha ficha. Dini halizuii hayo, wala halina kazi hiyo. Mwenye kazi ya kuzuia dhambi ni mwanaume mmoja, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kikaa kwenye neno lake hataizuia dhambi, anazuia uongo, anazuia tamaa, anazuia uzinzi, anazuia wizi. Unakuwa mwaminifu, huyu mjanja mjanja kama ulivyo. Hata mtu angekuagiza kitu ganji. Waliopata neema wana vyeo vya namna rushwa, hujuma za kila namna. Serikali nataka wekeze mabenki na mabenki mahela, sio wa milele. Mahela utayaacha, ila hiyo furushi ya matendo ya wizi na rushwa hizo utaenda nazo mwenyewe. Pako kubali neno ndani, bila kuwa na neno hujawa salama. Hizo hela sio usalama. Watu wanajaza mahela benki na miradi ya kutosha nini, anadhani hapa ataishi milele. Huna umilele hapa. Cha zamani nilikuwa na Yesu moyoni, yako maisha milele Bwana. Nasema kwake kila goti itapigwa na kila ulimi utaapa kwamba wewe ni Bwana. Ukapelekwe mahali sahihi kulingana na uliyotenda. Kaa kwenye huo uzalimu utaona mshahara wake. Iba mahela hayo, utaishi milele na hayo mahela.
Kuna siku utaondoka. Tena hata maandugu yakiona na mahela yanakutungwa, sio na Mungu unarogwa haraka. Waache mahela yagawane. Uliiba wewe, unaenda na furushi. Danganywa na dini kwamba utaombewa. Toba ni leo. Toba ni leo unasikia. Ingali u hai, unakaa na neno la Mungu moyoni. Kuendeshwa na neno. Toka kwenye huo utumwa. Akiingia Yesu utaona na kulizika ni faida. Hata upate cheo na nafasi serikalini, utamhofu Mungu. Hutafanya hizo, hutaiba, hutataka rushwa, utasimamia haki, utasema haki ya kweli ya Mungu, maana yumo ndani mwako. Bila kuwa na Mungu huwezi. Pesa inaongea. Fanya hivi, tengeneza dili. Madili utaenda nayo wapi? Wewe ni majani. Kuna siku utayaacha. Nunua masamtela 20 unayotaka, hata kama unataka 40. Siku unaondoka utaingia udongoni mwili. Roho itaripoti kwa mwenye roho na hayo uliyokuwa unayaiba, unahongo, unazini, unalewa, unakunywa bia za bei, maana una hela sasa una marushwa kutosha. Siku hiyo naenda na hiyo furushi. Ila huo mwili ndio tikisa la kwenda kwenye hayo, utaenda udongoni. Mshahara utapata wewe. Heri ungetubu kuisikia hii kweli. Acha njia mbaya mwanadamu. Toka ni mavumbi, wala huwezi kuwa milele hapa. Acha uovu ulionao. Kaa kwenye neno. Kubali. Watu wamekataa neno moyoni, hawataki kuendeshwa neno. Mtu anasema ameokoka, maisha yanayoishi kinyume kabisa Mungu, alafu anakaa kwenye faraja. Mtu wewe sio umeokoka, unavunja mji. Sasa umeokoka mwenyewe mzinzi. Mungu unaishi kinyume na neno, uko nini sasa? Umeokolewa na nini wakati una vifungo wewe? Wewe ni mtumwa. Hakuna Mungu atakaye kuendesha vunja mji, hakuna Mungu wa hivi. Anachukia kuachana. Neno lake linasimama, hawezi kubadilika. Wanadamu anabadilika, dunia inabadilika, hali ya hewa inaweza kubadilika, maana ameiweka yeye vyote hivi, ila yeye habadiliki. Ni Alfa Omega, wa kwanza na mwisho. Alivyosema ndivyo ilivyo, wala hawezi kubadilika kwenye neno lake. Hana maelekezo kinyume na neno, hawezi kubadilika. Lazima ufanye maamuzi mwanadamu, kubali neno moyoni, toka kwenye utumwa wa dhambi, toka kwenye tamaa. Magonjwa yenyewe yamejaa kila namna. Ukiangalia katika ulimwengu wa roho, dunia yani iko kwenye hali tete ya hatari, lakini katika mwili hivi wanacheka tu kwenye dhambi. Mabinti wakuta wamevaa nguo za kulalia. Hey, konga basasi lile bozi jozi lile pamchina na nini nimenihonga. Yaani anadhani kumbe anakula maisha, kumbe wanaliwa wanamalizwa. Anakula maisha eti amepata buzi lingine. Sasa nimepata lenye hela. Anaoga na dawa. Avuruge miji ya watu. Ndio maisha ulionayo na dini unayo. Anajiona kama ndio yuko kwenye maisha. Mimi nataka nikwambie ndugu yangu, ukipokea hiki unachokisikia ndio utakula maisha. Hayo uliyopokea ni mauti yako mwenyewe, ni jehanamu yako mwenyewe. Hayo unayocheka hapa mdomoni, ndani una msiba. Hiyo ni hatari. Heri ungegeuka ukafunguka fahamu jioni ya leo, katoka kwenye hayo ulionayo, kageuza mitazamo ulionayo. Hata kihubiria hivi ana kejeli, ana zihaki, hata kama yuko mbali huko. Injili zao, acha uzinzi, acha nini, tuache nini sasa? Si nimeamua mwenyewe. Anadhani yeye ameamua, kumbe ni dhambi ndani yake naamua. Mtumwa hajiamri, mtumwa anaamrishwa. Unasema hivyo maana huelewi, yani humu haziko zote, ameshakorofisha. Shetani akiingia anakorofisha mtu fahamu. Unajua aliyekorofisha? Hata mtu ambaye wanasema huyu mwehu, maana yake zimevurugana. Hata watenda dhambi amevuruga akili zao. Anafanya sikotaka, afa anaona kama eti ni yeye ameamua, amemvuruga, amekaa humu. Humuoni, huna macho ya kuona. Yuko Kristo anayeona. Kiingia neno jioni ya leo, akili yake itatengenezwa, fahamu zitatengenezwa. Kwake ni mahali penye ufahamu, kwake ni penye maarifa iliyo sahihi. Bwana, ndio wataonekana wajinga, hatuwezi kuipotea ile njia Bwana. Wengine wanakejeli na kuzihaki hata kisikia, maana anaishi na dhambi, mle anajivunia dhambi. Yaani hapo ndio unapanda viwango vya imani, unapanda hatua kwa hatua, imani kwa imani. Yaani akili akishavuruga shetani, mtu mwenyewe anajikubali alivyo. Hapa nadhani ni yeye, kumbe ni yule aliyemvuruga anaongea. Na akimvuruga anamjengea hoja, afurahie uzalimu. Mtu anasema ameokoka anaishi na dhambi, afu anafurahia dhambi alionayo. Hata kama amesimama kinyume na Mungu, anatiwa moyo mle mle, dhambi ile inaongea naye. Wala hujawa salama. Mbingu si ya walokole.
Mbingu sio wachungaji, mbingu sio maaskofu wala wahubiri, ni ya watakatifu walioacha dhambi. Bwana wamekaa ndani ya neno la Mungu, hata kama dunia mbeze, anatembea na mapenzi ya Mungu aliye hai. Hiyo ndio njia ya kuziona mbingu za Baba, sio kuitwa mlokole. Saizi yani wengi, na mimi nimeokoka kwenye dini yangu. Hata kama umekuta anaongea na hawala hapo hapo, anafurahia uzalimu alionao. Alikuwa anatuma message hapo hapo kwa Hawala, na mimi ninamjua Yesu. Na hii message ya kwa Hawala, kama unamjua sasa kuzuia Hawala wa nini? Anafurahia uzalimu. Shetani anaongea naye mle ndani, kwani una shida gani? Asikusumbue, acha uhubiriwe. Injili na mambo mawili, atakayeipokea injili anaokolewa, asiyeiamini injili ya Kristo atahukumiwa. Heri ungeipokea kuokolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kwa salama mwanadamu katoka kwenye vifungo vya dhambi, kwenye mizimu na machini, kwenye pepo za utambuzi. Ni mwenyewe kuamua moyoni. Simama kwa miguu miwili Mungu aliyokupa. Nini kwa muda mchache Baba wa Roho amesema nawe. Kaa katika neno la Kristo, toke kwenye utumwa wa dhambi, toke kwenye vifungo vya dhambi. Maamuzi ni ya kwako mwanadamu, hasa wewe uliyesikia. Lazima uamue moyoni kwamba sasa sitaki maneno ya majirani, sitaki maneno ya umbea, sitaki maneno ya masamba wala maneno ya waganga. Wengine kila siku hili unahabari gani ni umbea umbea tu. Maamuzi ni ya kwako kwamba sitaki, nataka nitembee na neno la Mungu niliyobeba uzima wa nafsi yangu. Fanya hivyo maamuzi, utakuwa umefanya vizuri. Sogea mbele ya jukwaa, fumba macho yako kumheshimu Mungu. Naamini amesema nawe jioni leo. Kwa hiyo aliyosema peleleza njia zako, yeye anaangalia moyo unaokubali na kupokea neno, kwamba niko tayari kulipokea neno la Mungu, niendeshe maisha yangu ili niwe mbali na utumwa wa dhambi. Fumba macho yako kumheshimu Mungu. Hata wewe uliyeko mbali waweza kufumba macho. Nini Baba amesema nawe? Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo umesema na uumbaji wako, kae katika neno lako, toke kwenye utumwa wa dhambi. Mesema na mama yule, kijana yule, binti yule, baba yule, mtoto yule, moja moja, Mfalme, pitia hili neno Bwana wa uzima, kalithibitishe ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Inang'oa miungu na vinyago, inang'oa nguvu iliyo kinyume na kweli kwa jina la Bwana aliye hai, bali neema yako ifunuliwe kwa moja moja, maana umesema Baba, wataaminije wasiposikia? Watasikieje wasipohubiriwa? Jehova, jidhihirishe. Umesema chanzo cha imani kusikia, ndani yake umbike kweli kulipokea neno lako Mfalme, kwa jina la Bwana aliye hai. Nafunga roho za uganga na uchawi, nafunga nguvu iliyo kinyume na kweli kwa jina la Bwana aliye hai, bali neema yako ifunuliwe kwa moja moja. Sema atakapokuinua utavuta wengi waje kwako. Sante maana umetenda, sante maana umelitukuza jina lako. Pokea sifa, pokea heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, kiomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Makutano, ngeza kigeregere kwa Bwana. Kama kuna mtu mgonjwa na shida, njoo tuombe nawe.